Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Hunalika da'a Zakaria rabbah qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Fanadathu almalaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka biyahya musaddiqan bikalimatin min Allahi wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan min as-salihin. Qala rabbi anna yakunu li ghulamun wa qad balaghani al-kibar wa imra'ati 'aqir. Qala kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Qala rabbi ij'al li aya. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayamin illa ramza wadhkur rabbaka kathiran wasabbih bil ashi wal ibkar. Kwa mara ya mwisho tuliishia kwenye aya 37 inayosema fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakaria. Mke wa Imran aliomba dua kwa unyenyekevu kwa Mola wake. Allah anasema fataqabbalaha rabbuha, Mola wake alimtakabalia dua yake biqabulin hasanin, yani kamkubalia positively. Wa ambataha nabatan hasanan, na huyo mtoto alipozaliwa Allah akamkuza makuzi mazuri. Wakafalaha Zakaria, na Zakaria ndiye aliyekuwa mlezi wa mtoto huyo. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba, kila Zakaria alipokuwa anaingia kwenye chumba cha ibada cha huyo mtoto Maryam, wajada indaha rizqa, alikuwa anakuta vyakula, na kwa sababu yeye ndo mlezi hajui vinatoka wapi, akahoji. Qala, alisema Zakaria kumuuliza Maryam, ya Maryamu anna laki hadha, Maryam unatoa wapi vyakula hivi? Naona sielewi elewi. Qalat, akasema Maryam, huwa min indillahi, riziki hizi zinatoka kwa Allah. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, Allah humruzuku anayetaka kumruzuku pasi na huyo mwenye kuruzukiwa kutarajia. Baada ya kuona aliyoyaona Zakaria na akauliza suala akapata jawabu alizozipata, akili yake Zakaria ikasheheni mambo mengi, akawaza mbali, na yeye akahamasika kumuomba Mola wake. Hunalika daa Zakaria rabbahu, papo hapo baada ya kuyaona aliyoyaona na jawabu aliyojibiwa, alimuomba Zakaria Mola wake. Zakaria alimuomba Mola wake. Hunalika daa Zakaria rabbahu, papo hapo Zakaria alimuomba Mola wake.
Qala, kasema katika maombi yake, Rabbi, ewe Mola wangu, habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, na kuomba unitunukie kutokana na maamuzi yako na ridhaa yako mtoto mwema. Innaka samiu dua, wewe Mola wetu unasikia maombi ya wenye kuomba, kwa hiyo nakuomba unijalie na mimi mtoto mwema. Fanadathu almalaikatu, malaika akatumwa na Allah kuja kumjibu Zakaria. Kwa hiyo Zakaria akamuomba Allah, Allah akaleta jawabu ya maombi kwa Zakaria kwa kupitia malaika. Fanadathu almalaikatu, malaika akamuita akamsemesha Zakaria. Ya nani huyu bwana? Ana umuhimu, anapiga mara kwa mara mjibu. Hunalika daa Zakaria rabbahu, papo hapo Zakaria alimuomba Mola wake. Qala, akasema, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, Mola wangu nipe kutokana na maamuzi yako na ridhaa yako mtoto mwema. Innaka samiu dua, wewe unasikia maombi. Fanadathu almalaikatu, akasemeshwa na malaika. Bila shaka malaika katumwa kwa Zakaria amletee jawabu ya alichoomba. Kwa hiyo malaika akaja kusema naye Zakaria, wa huwa qaimu yusalli fil mihrabi, kaambiwa maneno hali ya kuwa yuko kwenye msala wake anasali, maana akapiga rakateni akaomba kwa Mola wake. Kwa hiyo kwenye swala yake anasali, malaika akatumwa akaja kumwambia Zakaria, inna Allaha yubashiruka bi Yahya, Allah anakubashiria utapata mtoto anaitwa Yahya, yani na jina kapewa. Inna Allaha yubashiruka, Allah anakubashiria bi Yahya, kwamba atakupatia mtoto na kwa jina atakuwa anaitwa Yahya. Musaddiqan bikalimatin min Allahi, mtoto huyu atakuwa anayasadikisha maneno ya Allah. Bila shaka atakuwa ni mwenye kusoma kitabu na akakitia kwenye utekelezaji, mtu mwema. Wasayidan, na atakuwa bwana kwa watu wake. Wa hasura, na atakuwa mcha Mungu, yani ni mtu mwenye tabia za kiucha Mungu. Wa nabiyan minas salihin, na atakuwa ni nabii miongoni mwa waja wema wa Allah. Yani utapata mtoto kama ulivyoomba, dhurriyatan tayyiba, basi Allah atakupa mtoto mwema. Qala, Zakaria akauliza na yeye kishaletewa jawabu, alafu anauliza, Rabbi, ewe Mola wangu, anna yakunu li ghulamun, mtoto mie nitampata vipi? Kishaomba na kishaambiwa utapata, alafu anauliza anna yakunu li ghulamun, mtoto mi nitampata pata vipi? Alikuwa anataka kujua njia gani itatumika kupata yeye mtoto, kwa sababu kishakuwa mzee na mkewe pia kishazeeka, na wameishi katika maisha yao ya ujana mpaka utu uzima, hata mimba ya kuharibu hawajapata. Sasa huyu mtoto mke wangu tasa, mimi nitampataje? Unanambia nioe mke mwingine au vipi? Au inakuwa kuwaje? Ndo msingi wa swali lake, mtoto nitampataje? Anna yakunu li ghulamun, mtoto nitampataje mimi? Waqad balaghani alkibaru, na nimeshafikwa na utu uzima. Wa mraati aqirun, na mke wangu ni tasa, hajashika hata mimba ya kuharibu, ni tasa, hazai. Sasa mtoto unaniambia nitapata, nitampata vipi? Qala, Allah akamjibu, kadhalika, hivyo hivyo wewe na mkeo huyu huyu mtapata mtoto. Kadhalika, hivyo hivyo ulivyoambiwa, umeomba ushajibiwa, utapata mtoto kwa mkeo huyo huyo.
Allahu yafalu ma yashau, Allah hufanya analolitaka. Kwa hiyo atakupa mtoto kwa kupitia mke wako huyu huyu, tena mtoto atakuwa mwema. Qala, Zakaria akasema tena kumwomba Mola wake, Rabbi, ewe Mola wangu, ij'al li aya, nipe ishara, nijalie ishara, dalili, nijue sasa hivi mke wangu kishakuwa na ujauzito. Litakapofanyika hilo suala nijue. Qala, kasema, rabbi ij'al li aya, Mola wangu nijalie ishara. Qala, Allah akamwambia, ayatuka, ishara ya kujua kwamba tayari mmeshapata mtoto, mimba imeshatunga, alla tukallima nnasa thalathata ayami, utaondolewa uwezo wa kuongea na watu kwa muda wa siku tatu. Utakuwa unaishi kama bubu, huwezi kusema. Sasa utakapoona maneno yamekupotea, usije ukashtuka ukasema na wewe ushapata maradhi. Ni ishara umeomba. Utakuwa huwezi kusema na watu thalathata ayamin, kwa muda wa siku tatu, ila ramza, utakuwa unaongea na watu kwa ishara tu. Likitokea hili, jua hiyo ndio ishara ya kwamba mambo mazuri. Wadhkur rabbaka kathiran, na likitokea hilo mkumbuke au mtaje Mola wako kwa wingi. Wasabbih, na ulete tasbihi, bil ashi wal ibkar, all day long, ulete tasbihi asubuhi na jioni, au jioni na asubuhi. Hii ni muujiza wa kwanza. Kama tulivyosema, kuna mambo matatu huko nyuma Allah kayataja, alafu akafuatisha na visa vitatu, vyote vimekhalifu ada ya kimaumbile, ni miujiza. Kwa hiyo kupata mimba kwa mwanamke ambaye ni tasa, tena katika umri wa uzeeni, ni miujiza. Yani hawakupata ujanani mtoto, wanakuja kupata mtoto uzeeni. Huu ni muujiza mmoja unaonyesha uwezo wa Allah kwamba hufanya lolote wakati wowote anavyotaka yeye. Wamepata mtoto katika umri wa uzeeni. Muujiza wa pili ni kuzaa huyu Maryam bila ya mume, bila ya kuingiliwa na mume, na akapata mtoto. Ni miujiza kwa sababu si jambo la kawaida katika huu ulimwengu, na ndio maana wamekufuru waliokufuru kwa sababu ya muujiza huo. Wengine wakasema huyu Yesu mtoto wa Mungu, wengine wakasema ni mtoto wa nje ya ndoa. Wote wakawa wana makosa kwa kuhukumu mambo sivyo. Muujiza wa tatu ni mtoto mwenyewe kusema wakati wa umri mdogo, baada ya kuzaliwa tu, na anaongea maneno ya kijitu kizima safi, yamenyooka, haongei maneno ya kitoto. Nalo si jambo la kawaida mtoto kuongea maneno yenye maana baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo moja ni huu, hunalika daa Zakaria rabbahu. Papo hapo baada ya kuona maajabu aliyoyaona, akauliza suala na akajibiwa. Alishawishika pale pale Zakaria kumuomba Mola wake. Yani fi dhalika alwaqti alladhi raa fihi Zakaria karamata Allahi li Maryama, wakati ule ule ambapo Zakaria aliona ukarimu wa Allah aliyomfanyia Maryam. Daa rabbahu, Zakaria alimuomba Mola wake mutawassilan wa mutadarrian, akatawassal kwa maajabu aliyoyaona, uwezo wa Allah aliyouona, na akaomba na yeye kwa unyenyekevu, kama aya inavyosema, qaimun yusalli fil mihrabi, kasimama akaswali akamuomba Mola wake kwa unyenyekevu kabisa. Kaomba nini? Kasema, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, Mola wangu naomba unitunukie na mimi kutoka kwako Mtoto mwema. Atini min indika, nipe kutokana na maamuzi yako Mola wangu na uwezo wako ulionao, najua hili unaliweza, nipe na mimi waladan saliha, mtoto mwema. Wakana shaykhan kabira, ameomba apewe mtoto. Wakati huo huyu bwana ni mtu mzima sana. Wa mraatuhu ajuzan wa aqira, na mkewe alikuwa ni mtu mzima na ni tasa, tasa kabisa, hajapata hata mimba ya kuharibu haribu. Akaomba mtoto. Wa maana tayyibatan, na maana ya maneno aliyotumia apewe dhurriyatan tayyiba, kizazi chema, maana salihatan mubarakatan, awe ni mtoto mwema mwenye baraka. Kwa hiyo ukiomba mtoto usiombe mtoto tu muradi awe mtoto, uombe mtoto awe mtoto mwema. Ni mifano hii tunaipata kwa watu wanaojua kuomba. Innaka samiu dua, hakika wewe Allah unasikia maombi ya wenye kukuomba. Kwa hiyo na mimi ndo nimesimama hapa ninakuomba, naomba mtoto. Innaka samiu dua, yani anta mujibu duaa man nadaka, wewe Allah huwa unajibu maombi au dua za wanaokuomba. Kwa hiyo na mimi ninakuomba, naomba unikubalie. Katika Suratu Maryam ambayo nayo imezungumza kwa upana na urefu sana sifa ya hawa watu waliotunukiwa au walioteuliwa, mustafaina al-akhyari, watu wema walioteuliwa na Allah. Kama hapa akatutajia inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Kwenye Suratu Maryam anasema kaf ha ya ain sad. Allah anajua zaidi tafsiri ya hizo herufi, lakini kimsingi kutokana na somo tunalolisoma hapa, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, pana somo hapa linaloonyesha rehema za Mola wako Muhammad kwa kupitia mja wake Zakaria. Zakaria ndo huyo aliyemlea Maryam. Idh nada rabbahu nidaan khafiya, aliposimama Zakaria kumuomba Mola wake kwa siri, duaan khafiya, yani ni baina yake na Mola wake, moyo wake wote, akili yake yote, kwa unyenyekevu anamuomba Mola wake. Kinachotoka kinywani kusema ndicho kilichomo moyoni mwake anachokizingatia. Zakaria kamuomba vizuri Mola wake kwa unyenyekevu. Qala, kasema katika maombi yake, rabbi inni wahana alazmu minni, Mola wangu kwa kweli mimi nimeshachakaa, mifupa yote ishanyong'onyea sasa hivi kwa uzee. Washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa changu kimeshatawaliwa na mvi, mvi tupu, yani ishara ya kwamba si kijana tena, uwezo wangu umepungua. Walam akum biduaika rabbi shaqiya, lakini mimi pamoja na nilivyo sina mashaka, sioni tabu na siwi ni mwenye makosa kukuomba wewe Mola wangu. Napeleka maombi yangu mahala muwafaka. Wa inni khiftu almawali min warai, kilichonisukuma ni kuombe, naogopea hichi kizazi changu baada ya mimi kuondoka. Nipo mwenyewe, nanga zinapaa, hewe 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 kidogo, angalau mambo yanapungua. Nikiondoka hawa watu wangu hawana msimamizi, dini itapotea kwao, wataingia kwenye mapenzi ya dunia, wataharibikiwa. Kwa hiyo ninataka mtoto angalau nikiondoka mimi niwe na mrithi, msimamizi wa hichi ambacho mimi kwa uhai wangu wote nimekisimamia, lakini sina mrithi. Na unaweza ukaishi pahala huku unakataliwa sana sana. Kwa huu tuseme alikuwa ni mwenye thamani kwa watu wake, lakini anaweza akawa hana thamani kwa watu wengine katika nchi nzima, watamchukia, hawampendi. Umefahamiana?
Kwa hivyo kasikitikia kizazi chake au watu wake, na yeye ndo keshakuwa mzee hapa, hana mtoto, na katika waliopo hajamuona wa kurithi ile kazi aliyoifanya ya kusimamia jamii yake, kuamrisha mema, kukataza mabaya, kuwaelekeza watu kwa Mola wao. Hivi ndo vitu ambavyo vilikuwemo katika akili yake vilivyomsukuma aombe mtoto. Asiwe mtoto mtoto tu, awe mtoto mwenye maana, mwenye kheri, awe ni mrithi wa kazi yake, aache mrithi. Kaomba kwa malengo. Yule aliona maajabu ya Allah kule ni mtoto wa kike, kwa hiyo kaomba mtoto ambaye atakuwa ni msimamiaji wa mambo ya dini kwa watu wake. Wala akum biduaika rabbi shaqiya, sitakuwa nimekosea kusimama hapa mbele yako nikakuomba Mola wangu. Ni mahala muwafaka mimi kiumbe wako kusimama mbele yako kukuomba. Wa inni khiftu almawaliya min warai, mimi ninawaogopea watu wangu nikiondoka, watapotoka hawa, hawatakuwa na msimamizi. Wakanat imraati aqiran, jengine ni kwamba mke wangu ni tasa, nimeishi naye muda wote sijapata naye mtoto. Fahabli min ladunka waliya, kwa hiyo nakuomba Mola wangu nitunukie msimamiaji wa haya mambo nilokuwa ninayasimamia baada ya mimi kuondoka. Nipe kijana, nipe mtoto awe ni mrithi wangu. Hapo kwa kule sura ile akaambiwa ya Zakaria, ewe Zakaria, yani ndo kwa ujumbe wa huyo malaika aliyetumwa kwake. Ewe Zakaria, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, tunakubashiria mtoto jina lake ataitwa Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia, yani hili jina halina somo huko nyuma, ni mtoto wa kwanza kuitwa jina hilo Yahya. Atakuja kijana huyu ataihuisha dini. Sewe tunao watoto wanaitwa Muhyiddin, Muhyiddin. Kwa hiyo huyu ni Yahya akaitwa. Inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia, tunakubashiria mtoto jina lake ataitwa Yahya, hana somo kabla ya hapo, yeye ndo kwa kwanza kuitwa hilo jina. Qala, kauliza Zakaria kama alivyouliza hapa, rabbi anna yakunu li ghulamun wa kanat imraati aqira wa qad balaghtu min alkibari itiya, kwa njia gani Mola wangu nitampata huyo mtoto? Mke wangu huyu tasa azai, mie mwenyewe nishazeeka kama hivi nilivyo, nitampata kwa njia gani mtoto? Qala kadhalika qala rabbuka huwa alayya hayyinun, Allah akaambia hivyo hivyo na uzee wako na utasa wa mkeo mtapata mtoto. Mola wako anasema hilo jambo kwake yeye jepesi tu. Allah anasema huwa jambo hilo la kukupeni mtoto alayya hayyinun, kwangu mimi ni jambo jepesi tu. Waqad khalaqtuka min qablu, we mwenyewe nimekuumba kabla, wala mtaku shay'a, wala hukuwa chochote. Hiyo sababu iliyofanyika ukapatikana wewe, kwani unafikiria ni jambo jepesi? Mbona Allah kalifanya ukapatikana wewe wakati hakukuwa na chochote, ukapatikana wewe. Kwa hiyo na hili alilosema atakufanyia, atakufanyia. Mola wako anaweza kufanya hivyo. Qala rabbi ij'al li aya, akasema Mola wangu naomba unipe ishara atakapokuwa kapatikana huyo mtoto, hiyo mimba tayari. Qala ayatuka alla tukallima nnasa thalatha layalin sawiya. Hapa kasema thalathata ayamin illa ramza, kule kaambiwa thalatha layalin sawiya, hutoweza kuongea maneno ya kawaida na watu kwa muda wa misiku mitatu sawa sawa. Ukiambiwa thalatha layalin au ashara layalin, maana yake ni usiku na mchana, siku tatu na usiku wake na mchana wake. Siku tatu kamili hutoweza kuongea. Likitokea hilo usishtuke, hiyo ndo ishara uliomba.
Fakharaja ala qaumihi min almihrabi, maongezi hayo baina yake na Mola wake, alikuwa yuko kwenye chumba cha ibada anasali, kaomba kajibiwa, kauliza kajibiwa. Baada ya maongezi hayo na Mola wake, fakharaja ala qaumihi min almihrabi, akawatokea watu wake nje kutoka kwenye chumba chake cha ibada. Faauha ilaihim, akawaagiza watu wake, ansabihu bukratan wa ashiya, leteni tasbihi kwa wingi. Agizo akipewa mtume, na huyu Zakaria ni mtume katika mitume wa Allah, inakuwa ni agizo kwa watu wake. Akalishusha na yeye kwa watu, kaambiwa yeye alete tasbih, akawaagiza watu wake walete tasbih. Ansabihu bukratan wa ashiya, leteni tasbihi asubuhi na jioni. Kwa hiyo ikawa ni jambo lililokuwa jamii hiyo pana imelipokea na ikalifanyia kazi. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo utasa wa mke wake kaambiwa hiyo sio kikwazo. Uzee wake yeye mwenyewe akaambiwa pia sio tatizo. Vipi nitapata? Ambiwa hivyo hivyo mlivyo mtapata mtoto. Ishara kapewa ishara, patatokea hichi na hichi na hichi. Utajua kwa ishara hizi tayari mmeshaanza kutunukiwa mtoto, mke wako keshabeba ujauzito, mtoto kapewa na jina, ataitwa Yahya. Musaddiqan bikalimatin min Allahi, inna Allaha yubashiruka biyahya, Allah anakubashiria kupata mtoto atakayeitwa Yahya. Yubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, anakubashiria Mola wako mtoto jina lake ataitwa Yahya. Musaddiqan bikalimatin min Allahi, atakuwa ni mtoto mwenye kuyasadikisha maneno yanayotoka kwa Allah. Tasdiq maana yake ni practicing. Akipewa agizo atatekeleza, akikatazwa jambo ataacha, aliloamrishwa atawaamrisha na wenziwe, alilokatazwa atakataza na wenziwe. Ndo tasdiq. Kwa hiyo musaddiqan, atakuwa ni mwenye kuyafanyia kazi bikalimatin min Allahi, maneno yanayotoka kwa Allah. Musaddiqan bi Isa, atamsadikisha Isa kwamba ni mtume na kapewa kitabu. Mu'minan birisalatihi, na atakuwa pia ni mwenye kuamini ujumbe au utume wa Isa. Isa ni mtume wakati huo. Yahya na Isa wamezaliwa katika zama moja. Kwa hiyo kalimati minallahi ni Isa ambaye amezaliwa kutokana na hilo tamko la Allah. Huyu Yahya atampa sapoti Isa, atafanya naye kazi pamoja. Wasumia Isa kalimatullahi, Isa ameitwa kalimatullahi liannahu khuliqa bikalimatin, kwa sababu ameumbwa kwa neno. Khuliqa bikalimati kun, ameumbwa kwa neno la Allah, tamko la Allah. Kun min ghairi abin, yeye hakupatikana kwa sababu ya baba. Kwa hiyo mama yake Nabii Isa amepata ujauzito naye kimiujiza, kapata ujauzito, kalea mimba yake, kazaa mtoto wa kawaida mwenye akili yake timamu, pasi na kuingiliwa na mwanamume yoyote. Pia imezungumzwa kwa urefu kwenye Suratu Maryam. Kwa hiyo Yahya huyu atamkubali Isa, atampa ushirikiano Isa, watafanya kazi ya Allah pamoja kusimamia jamii. Wasayidan, na atakuwa ni bwana, yani yasudu qaumahu wayafuquhum, yeye ndo atakuwa kiongozi kwa watu wake, yeye ndo atakuwa yuko juu, atakuwa anaheshimiwa, anasikilizwa na watu wake. Kama lengo la baba yake alivyomwombea, basi ndivyo itakavyokuwa. Wahasuran, yani yahbisu nafsahu minashahawati. Hasuran ni mtu mcha Mungu mwenye tabia njema, ataiweka mahabusu nafsi yake, aidhibiti kutokana na matamanio. Kwa hiyo watu hawa kuanzia utoto wao, ujana wao, Hawafanyi mambo ya kipuzipuzi. Sasa ujana umemchukua. Tangu wamezaliwa hawa walikuwa wameandaliwa ni watu wema wa kheri. Aifatan wa zuhda, ataidhibiti nafsi yake kwa kukimbia maasi na kuipa nyongo dunia, na ataelekea kwenye ibada na masala ya khairati. Wala yaqrabu nisaa, wala hatakuwa ni mtu mshongo, mtu mwenye mapenzi na wanawake. Ma qudratihi, pamoja na kwamba si mpumbavu, uwezo wa kiujana dume anao, lakini atakuwa ni mwenye uwezo wa kuidhibiti nafsi yake na mambo yote ya kipuuzi haya na matamanio. Ma qudratihi ala dhalika, pamoja na kwamba uwezo wa kutembea na wanawake anao, ni mwanamme kamili, lakini hatokuwa na tabia ya kufanya mambo ya kipumbavu kama ambavyo jamii imetopea kwenye mambo hayo, yeye hatoingia huko. Wama qalahu ba'dhu almufassirin, maneno walioyasema baadhi ya mufassirina hapa, innahu kana aninan, alikuwa watu wengine mufassirina wengine wanasema aninan. Aninan ni mtu ambaye umeme hana, hana nguvu za kiume, ndio maana alikuwa anakaa mbali na wanawake. Shekhe huyo anasema baadhi ya wafasirina waliotafsiri hivyo, batilun fabatilun, maneno hayo ni uongo, ni batil, si kweli. Alikuwa ni mtu aliyekamilika, lakini alikuwa ni mtu mwema, kazaliwa na dini yake, anamwogopa Mola wake. La yajuzu ala al-anbiyai, hayajuzu maneno kama hayo kuwasifia mitume watu wa kheri kama hawa. Wanakuwa wako hawana matatizo kama haya, wako fiti tu kimaumbile. Liannahu, kwa sababu kama angekuwa yuko hivyo, naqsun, huu ni upungufu, unamdhalilisha mtume wa Mungu. Wadhamun, halafu unamuumbua, yani unamtia kasoro. Wal ayatu, na aya hii waradat mauridu almadhi wathanai. Hivi ilivyo aya, imekuja aya mpangilio wa maneno yake imepita katika kusifia. Kasifiwa huyu jamaa ni mtu kamili, kakamilika, yuko sawa idara zote, lakini ni mtu mwelekevu, mcha Mungu. Ucha Mungu ndo unamzuia asifanye mambo ya ovyo mpaka ufike wakati naye ataoa, kama mitume wote wameoa na wamepata watoto, isipokuwa Nabii Isa tu, yeye kaondoka kabla hajaoa. Wa nabiyan, na huyu atakuwa nabii mtoto wako huyu Yahya, mina salihin, ni miongoni mwa watu wema wa kheri. Wa yakunu nabiyan, mtoto wako Zakaria atakuwa ni nabii minal anbiyai, katika manabii waliotumwa na Allah, as-salihina, watu wema kabisa. Qala Ibn Kathir, mwanawachuoni Ibn Kathir amesema, wa hadhihi bisharatun thaniya, hii ni bishara ya pili, binubuwatihi, ya kwamba huyu atakuwa ni mtume. Bishara ya pili ya utume wake, baada albisharati biwiladatihi, baada ya bishara ya kuzaliwa kwake. Wa hiya a'la min alula, hii bishara ya pili iko juu zaidi kuliko bishara ya kwanza. Bishara ya kwanza utapata mtoto mwema, lakini hii bishara ya pili atakuwa ni nabii. Wako watu wema wengi tu wana tabia nzuri, lakini si manabii. Lakini huyu atakuwa ni nabii miongoni mwa anbiya ilahi. Kakaulihi li ummi Musa, kama kauli ya Allah aliyomwambia mama yake Musa kabla Musa hajazaliwa au baada ya kuzaliwa kwake pia kaambiwa. Allah alimwambia atakuwa ni mtume mtoto wako, mlee, mnyonyeshe. Lakini kama roho haikupi kumnyonyesha, unaogopa atachinjwa, maana ndo zama za kuchinja chinja, kila anayezaliwa anachinjwa. Ukimwogopea basi mtie katika kisanduku, ukitupe mtoni, nitakurejeshea mwenyewe. Na sifa nyingi akaambiwa, mojawapo katika sifa za mtoto wako huyu, huyu atakuwa ni nabii katika watu wema. Allah anajua yatakayojiri hata hayajakuwepo bado. Kwa hivyo kauli kama hizi kwa watu kama hawa ni maarufu. Kwa hiyo Yahya naye baba yake alipewa hints za utukufu wake, atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi.
Kwa hiyo mama wa Nabii Musa aliambiwa, inna raduhu ilaiki wajailuhu minal mursalin, usiogope huyu mwanao hauawi huyu, tutakurudishia mwenyewe na atakuwa mtume, yani atakuwa mtu mzima abebe majukumu ya utume, tafanya kazi ya utume mwanao huyu. Qala, Zakaria alipopewa wasifu wa mtoto wake na akakinaishwa kwamba hilo suala kwa Allah ni dogo tu, atakupa mtoto. Qala, alisema Nabii Zakaria, rabbi anna yakunu li ghulamun, Mola wangu mtoto nitampataje? Yani maana yake anakusudia kuuliza kaifa ya atina alwaladu, huyo mtoto tutampata kwa njia zipi? Nioe mke mwingine mdogo mdogo atakayenzalia mtoto, au atakuja kwa njia gani? Vipi tutampata mtoto? Wakad balaghani alkibaru, wakati mimi hapa nishafikwa na uzee, nishakuwa mtu mzima. Adrakania ashuyukha, nishakutwa na uzee. Wakana umruhu hina dhaka, na umri wa Zakaria wakati huo ulikuwa 120 sana, miaka 120. Yani kwa sasa mtu anaanikwa juani huyu, hata akili hana, lakini bado miaka 120 yuko fiti. Lakini ndo anasema tu uzee, mifupa ishanyong'onyea na mvi, lakini yuko fiti na akili yake timamu. Hapa Uswahilini hapa kwa mapembe, miaka 100 hata haelewi kitu mzee. Ndio. Kwa mapembe na dagala kuosha, miaka 100 ikifika hata si mtu tena, haelewi yanayojiri mpaka abebwe, atolewe nje, arudishwe ndani. Lakini huyu mzee bado alikuwa anafanya mambo yake. Waqad balaghani alkibaru, nitapataje mtoto na nimeshafikwa na utu uzima, 120 miaka. Wa mraati aqirun, halafu mke wangu tasa huyu. Yani kwa uthibitisho hasa wa kimazingira na wa kidaktari, huyu tasa hazai. Sasa nitapataje mtoto? Ai, maana yake aqimun, huyu ni tasa. La talidu, hana uwezo wa kuzaa. Wakanat zaujatuhu, na alikuwa mkewe bintu 98 sana. Bwana ana 120, mke wake ana miaka 98. 98, 98 sana. Kwa lugha ya hapa anaitwa vidingi, washakuwa vidingi, ndio eh? Faqad ijtamaa fihima shuyukha, wote wawili wamekusanyikiwa na sifa ya uzee. Wal aqmu fi zawjati, lakini kwa upande wa mke kuna ila nyingine ya huo utasa. Sasa uzee wao walionao na utasa wa huyu bibi tangu ujana wake ndicho kilichompelekea ataajabu Zakaria. Sasa tutapata vipi mtoto na tuko kwenye hali hii? Wa kullu min sababaini, kila moja katika hizi sababu mbili, kati ya uzee na utasa, mani'un min alwaladi, ni vitu ambavyo vinazuia kupatikana mtoto. Mtu mwanamke, mwanamme anaweza akawa anazaa kwa sababu mbegu anapata, lakini mwanamke akishafikia umri kama huu tena hata yale mayai tena ya uzazi hana. Kwa hiyo hizi sababu mbili zote ni sababu ambazo zinaondosha kabisa tamaa ya uwezekano wa kupatikanwa mtoto. Ndio maana hili jambo likaitwa ni muujiza. Qala, alivyouliza Zakaria na kwa hoja zake hizo alizotoa, Allah akamjibu, kadhalika mtapata hivyo hivyo mtoto, we na huyo huyo mkeo mtapata mtoto. Allahu yafalu ma yashau, Allah huwa anafanya anachotaka katika ulimwengu huu, anaweza kufanya chochote. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Na wewe mwenyewe umesema umepeleka maombi yako mahala muafaka na hujakosea kuomba. Kwa hiyo umeomba, utajibiwa, utapata ulichoomba. Allah atakupeni hivyo hivyo mtoto, kwa sababu anafanya anachokitaka.
Kadhalika Allahu yafalu ma yashau, hivyo hivyo na uzee wenu na utasa uliopo, Allah hufanya anachotaka, ataumba mtoto, mutapata mtoto. La yujizuhu shay'un, Allah hashindwi na kitu. Wala yataadhamuhu amrun, wala hakuna jambo ambalo kwake linakuwa kubwa. La, umenyomba jambo kubwa, kwa Allah hakuna jambo kubwa, kila kitu anaweza. Qala, akasema Zakaria, rabbi, ewe Bwana, ij'al li aya, basi naomba unipe ishara takapobarikiwa kupata huo ujauzito, kwamba tunategemea tutapata mtoto, nipe ishara nijue mapema. Qala rabbi ij'al li aya, kasema rabbi, Mola wangu nijalie ishara. Ai, maana yake ij'al li alamatan ala hamli imraati, nipe alama itakayonionyesha ubebaji mimba wa mke wangu, kwamba mke wangu sasa hivi shakuwa mjamzito, nijue mapema. Achakarike kutafuta vyakula vya lishe na mapenzi yawe makubwa na karibu, alee mtoto wake mtarajiwa. Qala, Allah akamwambia, ayatuka, ishara yako ya kwamba mambo yamejipa, alla tukallima nnasa thalathata ayamin illa ramza, hutokuwa na uwezo wa kuongea na watu kwa muda wa siku tatu, isipokuwa utaongea nao kwa ishara, utapata ububu wa muda. Ayatuka alla tukallima nnasa thalathata ayamin illa ramza, ishara yako ya kwamba mke wako ni mjamzito, hutokuwa na uwezo wa kuongea na watu kwa muda wa siku tatu zaidi ya kuwa utaongea nao kwa ishara. Alamatuka alaihi, alama yako juu ya ujauzito wa mke wako, alla taqdiru ala kalami nasi, hutokuwa na uwezo wa kuongea na watu lugha ya kawaida, illa bil isharati, isipokuwa utaongea na watu kwa ishara tu, lugha ya ishara. Na kitendo hichi kwako kitajiri thalathata ayamin, muda wa siku tatu, bilayaliyaha, michana na misiku yake, yani siku tatu usiku na mchana utapoteza uwezo wa kuongea. Lakini usishtuke, umeomba alama hiyo, ndo alama yako. Ma annaka sawiyun sahihun, hutoweza kusema pamoja na kwamba uko sawa, uko sahihi, hujaharibikiwa na chochote. Kama watu wengine huumwa maradhi ya ajabu ajabu, maumivu makali, usumbufu, lakini watu wa afya wakakagua kwa vipimo vyote, wakaambia sisi hatuoni tatizo, uko sawa tu. Moyo unaona unanenda mbio, moyo wako presha yako ya kawaida kama ya mtoto. Watu wanafanyiana mambo ya nguvu ya kiza lakini Allah hajamfanyia mambo ya nguvu ya kiza. Anaambia wewe uko sawa, vitu vyako vyote viko positive, lakini utapoteza uwezo wa kuongea. Kwa hiyo usihangaike kutafuta dawa wala nini, ni jambo tu tunakupa kama ni ishara kwa muda wa siku tatu. Ma annaka sawiyun, pamoja na kwamba utakuwa uko sawa sawa, sahihun, mzima wa afya. Walgharadhu, na makusudio, annahu yatihi mani'un samawiyun, anaambiwa kutokuweza kwake kusema, kiziwizi cha kuongea kwake kitakuwa ni maamuzi yaliyotoka mbinguni. Allah atamfanyia hivyo apate hicho alichoomba ishara. Yamnauhu min alkalami, kizuizi hicho kitakuwa ni cha kumzuia yeye kuongea, bighairi dhikri llahi, maneno yasiyokuwa dhikri ya Allah. Yani dhikri ya Allah, akiingia kwenye ibada zake, mambo yote yale ya kiibada sawa sawa, lakini hata kusema hebu kanunulie chumvi hawezi. Haya maneno mengine yote hawezi, lakini mambo ya ibada zake anaongea kama kawaida, adhkari, kusoma na mambo mengine kama ya ibada yanakwenda kama kawaida. Kwa hiyo dhikrullah hakuzuiwa, lakini kazuiwa kuongea maneno na watu. Kaambiwa Allah tukallima nasa, huwezi kupiga bobo na watu kwa muda wa siku tatu. Ikitokea ishara hiyo, wadhkur rabbaka kathiran, zidisha dhikri ya Mola wako. Kwa hiyo adhkari zipo kama kawaida, analeta adhkari, haina kizuizi. Wadhkur rabbaka kathiran, mdhikiri Mola wako kwa wingi.
Na ndio maana akawaagiza na watu wake washirikiane naye kwa jambo hilo la kheri ya jamii yao pana, ni maslahi makubwa ya umma. Wadhkur rabbaka kathiran, yani udhkuru llaha dhikran kathira bilisanika, mtaje Allah kwa wingi kwa ulimi wako. Shukran ala ni'mati, kwa ajili ya kuonyesha shukurani kwenye hii neema aliyokuneemesha. Faqad munia anil kalami, amezuiwa kusema. Walam yumna ani dhikri llahi, walam yumna ani dhikri, amezuiwa kusema na watu maneno ya kawaida, lakini hakuzuiwa kuleta dhikri lillahi, kwa ajili ya Allah. Watasbih, na hakuzuiwa kuleta tasbihi. Yote ndo katika jumla ya dhikri hizo. Kwa hiyo kumtaja Allah, kuleta hizo tasbihi na masala ya kiibada hana kikwazo. Kikwazo ni kuongea na watu maneno ya kawaida. Wadhalika ablaghu fil ijazi, na hili ni jambo la miujiza lililopea kidogo, ni kiwango cha juu cha muujiza. Ulimi wake unaweza kusema baadhi ya maneno, lakini hauwezi kusema maneno mengine. Si jambo la kawaida, ni muujiza pia. Wasabbih bil ashi wal ibkar, msabbih Mola wako asubuhi na jioni. Yani nazihu, mtakase Mola wako. Nazihillaha, mtakase Mola wako Allah an sifati naqsi, kutokana na sifa za mapungufu. Biqaulika, kwa kusema kwako, subhanallah. Ukisema subhanallah, maana Allah ametakasika na mapungufu yote. Fi akhiri nahari wa awwalihi, mwisho wa siku na mwanzo wa siku, yani jioni na asubuhi. Waqila, na pamesemwa vile vile, almuradu, makusudio, salli lillahi. Hiyo wadhkur rabbaka kathira, wengine wasema kaambiwa swali sana pamoja na faradhi, lakini uswali sana na suna. Yoyote ile ni dhikri, kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar. Swala ndiyo dhikri kubwa katika adhkari za kumkumbuka Allah. Kwa hiyo ukisema ni swala ni dhikri, ukisema tahmidi, tahlili, takbiri, zote ni adhkari. Tasbihi pia ni dhikri. Kwa hiyo maneno ya kiibada alikuwa anaweza, kaambiwa afanye kwa wingi na afanye hivyo asubuhi na jioni. Qala Tabari, mwanachuoni Tabari amesema, yani maana yake maneno haya wasabbih bil ashi wal ibkar, yanakusudiwa azim rabbaka, muadhimishe Mola wako, biibadatihi, kwa kumwabudu. Muadhimishe Mola wako kwa kumwabudu sana, bil ashi wal ibkar, jioni na asubuhi. Ashi ni wakati wa jioni na ibkar ni wakati wa asubuhi. Kwa leo inshallah tutaweka hapo, ila narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno kama dasturi. Dhibitini maana ya maneno yaliyotumika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hunalika daa Zakaria rabbahu. Pale pale baada ya kuyaona aliyoyaona kwa Maryam, Zakaria aliingia kwenye sala akamuomba Mola wake. Qala, kaomba au kasema kwenye maombi yake, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan, Mola wangu nipe kutokana na uwezo wako na maamuzi yako mtoto mwema. Innaka samiu duai, wewe ni mwenye kusikia dua za wenye kuomba, na mimi ndo nakuomba hivi. Baada ya kuomba dua yake akaletewa jawabu, fanadathu almalaikatu, malaika akaja akaongea naye akamletea salamu au jawabu. Kaja malaika kusema na Zakaria, wa huwa, wakati yeye Zakaria, qaimun yusalli fil mihrab, amesimama anasali kwenye hicho chumba cha ibada. Malaika kaja akamwambia, anna Allaha yubashiruka biyahya, Allah anakubashiria mtoto anaitwa Yahya, musaddiqan bikalimatin min Allahi, Yahya atakuwa ni mwenye kuyasadikisha maneno yanayotoka kwa Allah, au kwa maana nyingine Atalisadikisha neno la Allah, likimaanishwa ni neno lililokuwa sababu ya kuumbiwa kwa Isa. Wasayidan, na atakuwa huyu ni kiongozi kwa watu wake. Wa hasuran, na ni mtu mcha Mungu anajizuia na mambo yote ya maasia. Wa nabiyan minas salihin, na atakuwa ni nabii miongoni mwa watu wema, waja wema wa Allah. Qala, bishara keshapewa kwamba dua aliomba imejibiwa, lakini kuna kitu bado kilimsukuma aulize Zakaria. Qala, akasema, Rabbi, ewe Bwana, anna yakunu li ghulamun, huyu mtoto nitampatapataje? Wakad balaghani alkibaru, hali yakuwa nishafikwa na uzee kama hivi nilivyo. Wa mraati aqirun, na mke wangu ni tasa, mtoto nitampatapataje? Qala kadhalik Allahu yafalu ma yasha. Malaika akamwambia hivyo hivyo utapata mtoto. Malaika akamwambia kwa amri ya Allah, utapata mtoto hivyo hivyo na hivyo hivyo alivyo mkeo, mtapata mtoto. Inna Allaha yafalu ma yasha, au Allahu yafalu ma yasha. Allah hufanya anachotaka, chochote anachotaka kufanya anafanya, hana kikwazo, hakuna kinachomshinda, hakuna kikubwa kwake. Qala, akaomba tena Zakaria, rabbi ja'al li aya, Mola wangu naomba ishara. Qala, Allah akamwambia, ayatuka, ishara yako, alla tukallima nnasa, hutoweza kusema na watu, thalathata ayamin, kwa muda wa michana mitatu. Kule thalatha layalin, misiku mitatu, yani ni siku tatu. Zote hizi tafsiri yake siku tatu hutoweza kusema na watu, ila ramza, isipokuwa utaongea kwa ishara. Rumuz ni ishara, signs. Kwa hiyo utaongea lugha yako, utaongea na watu kwa siku tatu, ramza, lugha ya ishara. Wadhkur rabbaka kathiran, na mtaje sana Mola wako. Wasabbih bil ashi wal ibkar, na ulete tasbihi jioni na asubuhi. Kithirisha sana tasbihi jioni na asubuhi. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali kidogo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa
La kwanza, Mungu akupe umri mrefu.
barakatuh. Baada ya hapa tena nilipo niongezewe tu, sintakera.
Mungu akupe umri mrefu kutupa sadaka zako za sadaka, na sisi tupate ni neema yako kwa kuongeza wafanyie kazi tumalizie wengi.
Naam.
Leo kwa darasa hii sina suala, darasa iko nzuri tu, lakini nitakuwa na mambo mawili ya umri wangu mpaka umri wa umri wa miaka 98, Mungu akijua kutoka miaka 120 nimejua, alhamdulillah.
Mchango. Aha. Naam.
Kuna mambo mawili, kuna jambo kidogo linanigonga katika moyo wangu.
Naam.
Kwa Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
alikuwa anafanya ibada mpaka miguu ikamvimba katika ibada zake za sunna, na alikuwa analeta istighfar zaidi ya 70, ndio anasema kwa siku au 70, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimbashiria pepo na alimsamehe makosa yake ya nyuma na ya mbele.
Ndio.
Hapa palikuwa pana hikma gani wakati yeye ndo khairul bashar na amesamehewa hayo? Palikuwa pana hikma gani? Hilo moja. Na la pili, jana kulitokea tukio pale, kuna mtu alieleza, kulikuwa kuna mkutano kati ya mume na mke. Mume alikuwa anafanya kila jitihada mke aswali, mke hataki kuswali, na mama yake mke akamwambia mume, wewe una nguvu, kila siku umekuwa ukimfanyia nguvu mwanamke. Mwisho ikafikia kwamba mke akadai talaka baada ya mume kila siku kumsisitiza jambo hili. Tunataka ushauri wako, mume huyu afanye nini? Mimi kama Nataka ushauri wako. Afanye nini huyu mume? Sio mimi.
Yaani yuko huyo mume huyo ana mkasa huo. Haya, naam Sheikh.
Mimi nitaka kuuliza swala si nje ya hii somo kwa kwamba hii kusafiri kwenda mikoani hapa, ushafika zangu Dar kwenye stendi ya Dar, ushapanda basi. Sasa wakati basi nilipanda saa 5 sasa, lakini saa mbali kwenye mbele safarini, swala dhuhuri imeingia, ya alasiri imeingia, magharibi imeingia, ndio kwenye basi swala isha inafika kule makusudio imefika saa 4:30, inakuwa vipi kwenye swala hizi?
Haya, maswali matatu nimeulizwa, yanatosha. Baada ya maswali matatu, huyu bwana anasema anasafiri, kwa mfano anasafiri, anatoka hapa Unguja kwa boti mpaka Dar, Dar anaenda stendi ya mkoa, anaingia kwenye basi. Safari yake inamugharimu kukosa swala za jamaa, kukosa zile swala za faradhi kwa wakati wake. Afanyeje? Sijui kuna mtu anaweza kumsaidia maarifa cha kufanya. Jamani, hamna alonizidi humu akamsaidia jawabu. Bwana, dini nyepesi, lakini tunakuwa wavivu kusoma, hatutaki kusoma. Dini yetu ni nyepesi na inajua dharura. Na wakati unasafiri unatakiwa ujue utafikwa na hizo faradhi njiani, unatakiwa ujiandae mapema. Kwanza, kabla hujaingia kwenye basi, jitahidi upunguze kula na kunywa, ili usiwe na tabia ya kwenda kuchimba dawa mara kwa mara. Ukikaa mle na udhu wako, ukishaingia kwenye basi asubuhi saa 2 kwa mfano, ikikufika dhuhuri, unaweza ukaswali kasri, zile swala za rakaa nne nne, hiyo adhuhuri na laasiri unazichanganya pamoja. Hakukuruhusu dereva au hakusimama hata kwenye vile vituo vya chakula. Mara nyingine husimama, kuna vituo njiani humu mabasi husimama, wakasema tunatoa dakika 5 za kwenda kula. Zile wanaoswali huzitumia wakaswali. Sasa unaswali rakaa zako 4, 2 za dhuhuri na 2 za alasiri. Ile alasiri unaiswali kabisa, inaitwa jamu takdim, yani unaitanguliza ile ya mbele unaileta na hii ya sasa hivi ya wakati. Kwa hiyo ikipita kituoni saa 6 mara nyingi watu huwa wanataka lunch, msosi. Kwa hiyo unaweza mwenyewe ukachukua vyakula vyako vikavu ukala mle mle basini, ule wakati wa kula ukaswali rakaa zako 4, 2 za dhuhuri, alafu unakimu unaswali na 2 za alasiri, unakwenda zako, huna wasiwasi. Na liende basi mpaka alasiri itafika, we ushaswali. Magharibi kama watasimama mahala pengine, una ruhusa ya kuzichanganya magharibi na isha. Kwa hiyo utaswali magharibi yako na isha. Magharibi rakaa 3, isha rakaa 2. Alafu unaenda na safari zako, huna wasiwasi. Au unaweza ukaiakhirisha hii magharibi, utafika unakokwenda wakati wa isha, unaiakhirisha hii magharibi, unaenda kuiswali pamoja na isha ukishafika. Inaitwa jamu taakhiri, yani naiakhirisha hii, na unatia nia pale wakati wa hiyo sala yenyewe, unaiakhirisha ili ukaiswali ukishafika kwa utulivu. Yote hayo yanamkinika. Umenifahamu eh? Na majibu yako bwana mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na mkewe. Ajua tena nyumbani kumwacha mke kitandani inauma au inaudhi. Mama Aisha siku moja kakaa kitandani, kageuka geuka, kaona yuko loose. Katizama kaona mume wake yuko chini anasali, na yeye usingizi haukuja, kakaa kitako anamtizama. Sasa kasujudi Mtume wa swala zake mwenyewe za tatawu zilikuwa ndefu. Akiswali nyumbani ile Bakara nzima ile ndo rakaa moja.
Na akishamaliza hiyo rakaa moja akaenda kwenye rukuu pale, muda ule alioutumia kwa kusimama unakaribiana na huo muda anorukuu. Na akaenda kwenye sijida, ule muda alioutumia kwenye rukuu unakaribiana na ule muda wa sijida. Sasa Mama Aisha kanyanyuka kakaa kwenye kitanda, kamuona anaswali, na yeye ndo kakaa tu anamtizama, lakini kamkuta yuko kwenye sijida anasujudi. Kasujudi, Mtume kasujudi, huyu mtazamaji kachoka. Akasema lakini imo, kenda kamshika kidole cha mguu hivi kumtizama, hajafa hapa huyu. Mtume akaendelea na swala yake mpaka akamaliza. Alipomaliza swala, Mama Aisha akamuuliza hilo swala unaloliuliza mimi. Kaambia, wewe mja wa Allah, mpenzi wa Allah, umesamehewa dhambi zako zilizopita na zitakazokuja. Machofu yote haya ya nini? Tizama, umesimama mpaka miguu imevimba hii. Si upumzike tena, unaswali kidogo alafu upumzike. Mtume akamjibu, alam akunu abdan shakura, feva yote hiyo niliyoipata sasa mimi siwi mja mwenye shukurani? Kwa ile kufanya kwake ibada sana ni ziada, kama alivyoambiwa wa minal laili fatahajjad bihi, usiku fanya tahajjudi, nafilatan laka, hii ni nyongeza yako. Huko kuna kupimiwa, kila unachokifanya utakikuta kwenye mizani. Ukenda ukapimiwa mzigo wako mkubwa, alafu na malipo yako makubwa, si unawashinda wengine tena? Kwa sababu umesamehewa, ukae tu ule unyunyu. Yeye alikuwa anatufunza sisi kwamba mtu anayetaka daraja bora ajitume kufanya mema tena mengi ya kiwango, na hiyo ni shukurani ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swali lako A. B la huyu bwana, ndiyo kaambiwa awe ni msimamizi wa mke, lakini hata huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambiwa awe na mbinu nzuri za ufikishaji. Fadhakir in nafaati dhikra, kumbusha baada ya kujiridhisha, kukumbusha kwako kutaleta manufaa. Yani we mwenyewe ustadi, uangalie alama za nyakati na usome mazingira, ujue hapa nitasomesha vipi, huyu nitumie lugha gani kumwambia. Huyo mwanamke anayefanya hivyo haswali ni kwa sababu ya ujinga, hajui, pengine hata madrasa hakwenda. Hata ukimwambia mche Allah hajui maana ya kumcha Allah. Sasa kuna mbinu zinatakiwa mtu awe anajua, huyu ni dili naye vipi, niongee naye vipi. Unaweza ukaongea naye lugha ambayo kweli ataiona yeye maudhi au gugu, na kila ukimwambia unazidi kumtibua, atadai talaka kweli. Tafuta njia nzuri. Kama wewe uwezo huna, tafuta wanaoweza kumuelimisha, ajifahamu yeye ni kiumbe, ana muumbaji wake, muumbaji wake anapenda hichi na hichi na hichi. Sasa umraghibishe kile kitu akwanza akifahamu, halafu akipende. Ukishampendezesha, yale mapenzi yatakapoingia moyoni mwake, ndo utaweza kumuingizia hivyo vitu vingine. Fanya hivi basi, hii haipendezi, hii haitakiwi, kwa lugha nzuri ambayo hata yeye anafarijika kuambiwa hiyo lugha. Lakini ukimkatia tu makavu live, we mtu wa motoni we. Tofauti baina yetu na mtu kafiri ni kutokuswali tu. Sasa hata tafsiri wewe unamwita kafiri, wewe unamwambia hivi kila, na mwenyewe anajiona Muislamu safi hapo alipo. Lugha tunakosea, umefahamiana? Ndo zinazaa mambo kama hayo. Tadaiwa talaka kila siku. Kwa hiyo tafuta mbinu nzuri ya kumuelimisha mpaka aelimike. Hata Mtume alikuwa nao watu walichukua muda mrefu sana kumuelewa, wengine miaka 20 wamekuja kumuelewa siku za mwisho. Hatufanani, kama tunavyotofautiana sura, basi na nyoyoni tunatofautiana hivyo hivyo. Kwa hiyo uwe mbunifu, utafute mbinu hii na hii na hii, ubembeleze. Ile juhudi yako ya kufanya kumuelimisha, Allah ndo anayoithamini. Hujaambiwa lazima umsilimishe au lazima afanye unachotaka. Wewe uchukue responsibility yako ya kufanya kile unachotakiwa ufanye. Allah akikuona umefanya, Basi asipoongoka sio kazi yako. Hata Mtume kaambiwa hivyo hivyo, haendi kulaumiwa yeye kwa nini watu wengine hawakusilimu. Atalaumiwa uliwafikishia. That's all. Umenifahamu? Ha? Basi mpelekee, na kama yeye anashindwa mwambie amtafute anayeweza kumfahamisha. Hata katika familia yake huyo binti, kama kuna watu wanaoweza kumfahamisha, wamfahamishe vizuri. Nimeridhisha kidogo jawabu? Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.